Mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV live kutokea jijini Dodoma. Of course leo hii I know kwamba kila mtu anajua kwamba leo ni siku gani, iko aje, iko vipi na inatakiwa iendeje. I hope that kwa sababu bwana mtu anaweza akasahau siku nyingine yote, lakini leo kwa sababu ni siku muhimu ambayo watu wengi huwa wanaitolea macho sana bwana, nikaona kwamba huenda kwamba leo watu wengi sana wakawa wanajua. Pia hata kama mnajua kwamba leo ni siku gani, lakini isinifanye mimi nisiwaambie. Yeah, sasa leo bwana ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025. 14 mwezi wa pili kila mwaka ni siku ambayo watu wengi sana wanasherehekea siku ya wapendanao duniani. Ni jinsi gani ambavyo wana appreciate vitu ambavyo wanafanyiwa na wapendwa wao. Yani usitaki kujua kwamba mimi nimemuishi au nimeishiwa, kwa sababu pia hata mimi pia sijui kwamba wewe umemuishi mpenzi wako au umeishiwa. I don't know. So sasa kupitia hii siku ya wapendanao duniani mimi nikaona nisikuache hivi, kwa sababu pia ukiachia mbali mimi na wewe ambao unanitazama, watu wengi sana maarufu huwa wanaposti na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanawapenda wapenzi wao. Kibongo bongo nimeona watu wengi sana wameweza kuwaposti wapenzi wao. Mondi, Diamond Platnumz, shout out kwake ambaye ameweza kuposti Zuchu, lakini pia Kusa na Aunty Ezekiel pia wameweza kupostiana na mahuba kama yote. Mama Kijacho mwezi wa tatu huenda naye akadondosha baby namba 3, na watu wengi mno siwezi kuwataja, lakini pia shout out kwenu, au sio? Yeah, sasa mimi nimeamua kwenye hii Valentine ya siku hii leo nidondoke na couple moja ambayo inafanya vizuri sana na huenda pia ikawa ni inspirational couple kwa siku hii ya Valentine's Day, kwa sababu hata the way ambavyo wanaishi na maneno ambayo ameweza kuongea bidada yameweza kunifanya kwa siku hii ya leo nidondoke nayo kwenye Kayungilo TV. Na couple yenyewe ni ya star wa pop duniani na mshindi mara 9 wa tuzo ya Grammy, Bad Girl Lily Rihanna, pamoja na baby daddy wake ASAP Rocky, ambao hawa wamebarikiwa kupata watoto wawili, ambapo wa kwanza bwana ni Riaz ambaye huyu alizaliwa Mei 2022 pamoja na Riot ambaye huyu alizaliwa mwezi wa 8 mwaka 2023. Ikumbuke tu kwamba hawa mahusiano yao yalianza Novemba 2020. Yeah, so moja kati ya vitu ambavyo pia mwanadada Rihanna aliweza kuviongea ni kweli mimi ni maarufu kuliko mume wangu. Tulikutana nikiwa na pesa mingi sana kumzidi yeye na kila kitu. Nilishajiona sina kitu chochote cha kujidanganya tena. Ilikuwa ni muhimu tu kuwa na familia kwa sababu ndio amani pekee ya kudumu. Skendo za yeye kunisaliti nazijua, ila familia ni bora kuliko makosa au madhaifu. So nina furaha kwake bila kujali kitu chochote. Hayo ni maneno ambayo ameongea mwanadada Rihanna Bad Girl Lily kuhusiana na mume wake. So hii onyesha ni jinsi gani ambavyo watu mnatakiwa mpendane, mthaminiane bila kuangalia kitu yoyote ile. That's why kwenye Valentine's Day ya Kayungilo TV siku hii leo nimeamua kudondoka na hiyo hapo. So wewe ambaye unasubiri bebe ambaye yuko kabisa na maisha yake, of course hata kama una maisha unaweza ukamsaidia bebi wako, au sio? Ikumbuke tu kwamba mwanadada Rihanna bana, mbali na kuwa na ASAP Rocky, pia aliweza kuwa na mahusiano kama vile na Drake, pia na mahusiano yake ambayo ya trend kinoma noma na Chris Brown, Chris Breeze, lakini wote hao bana waliweza ku down, lakini pia mtoto na familia bwana ameipata kwa ASAP Rocky. So shout out kwao, happy Valentine's Day kwake Rihanna, happy Valentine's Day kwake ASAP Rocky, lakini pia na wale wote ambao mnanitazama bwana, happy Valentine's Day to you kwa niaba ya Kayungilo TV of course. Niwatakie siku ya wapendanao. Mimi ni V Montana, Instagram, Facebook na X utanipata hivyo, yani V_Montana. Of course usisahau au usikose kupita bila kusubscribe YouTube channel yetu @KayungiloTV, lakini pia kule Instagram @KayungiloTV. Of course 2025 ndio sisi tumeianza hivyo.